E bwana leo tuko na bonge la story. Huyo hapo mwamba alikuwa anaitwa Frank. Sasa leo ilikuwa majira ya usiku bwana. Bibi ametoka chumbani mbio mbio, unaona mshikaji amrizishi kabisa huyu sister. Yaani akifika pale ni lile tatizo la nguvu za kiume aise. Frank anaanza kumuuliza aise, mamkali vipi, mbona umenikimbia aise? Twende basi tukajaribu hata kidogo. Sasa huyu bibi alikuwa anaitwa Aliana. Aliana anamwangalia sana Frank. Frank anajitetea aise. Anasema aise, Aliana, twende basi tukajaribu kidogo, najua nina tatizo lakini sasa nani wa kuliponya tatizo langu eh? Nahisi ni wewe mamkali, twende basi tukamalizana hata kidogo. Basi Frank akaanza kumbembeleza kabisa mpenzi wake, yani mpenzi wake akamwambia aise, tukajaribu mara ngapi? Yani umeshindwa kufanya, umeshindwa kufanya aise. Frank, mimi nimekuchoka bana, yani nakupa nafasi kibao toka saa 2 tunahangaika mpaka sasa saa 6 hujafanya kazi yoyote aise. Mimi sipendi. Kumbuka mimi ni mtoto mdogo, ni kitoto cha 2000 mimi nahitaji kuwa na familia aise, lakini bado Frank uelewi, uelewi. Yani tatizo gani lisiyotibika hilo? Miaka 2 sasa hatujapata chochote wala mtoto. Mama anahitaji mjukuu, baba anahitaji mjukuu, na mimi nahitaji mtoto Frank. Basi Frank ni mwendo wa kujilaumu aise. Hasa stori nyingine, tunarudi kwa mshikaji. Mshikaji mmoja hapa alimletea maua huyu demu wake, kumbe alikuwaga ni demu wake kitambo. Demu akamkataa, akamwambia aise, we tulishaachana, mimi sikutaki aise, sikutaki kabisa. Basi mwamba ule mwingine akanyanyuka akasema, oa bro, nakuheshimu sana ujue, bibi amekukataa lakini bado unamlazimisha eh? Amekukataa anasema mmeshaachana, lakini wewe kwa nini unatumia mabavu eh? Unatumia mabavu yani. Basi mwamba alikuwa serious kinoma, yani anamwangalia mshikaji anapozungumza. Kumbuka huyu bibi alikuwa anaitwa Violet aise, kumbe huyu naye alikuwa ni bwana wake kitambo, sema ndio hivyo alishatemana. Sasa huyu jamaa mwenye kepu ndo bwana wake mpya kabisa yani. Basi mazungumzo yalikuwa hivi, mshikaji anajaribu kutulizwa lakini hatulii kabisa, anasema bro aise, mimi na huyu mapenzi kitambo sana, wewe unaniingilia katika mambo yangu, achana na mimi aise, achana na mimi, acha nizungumze na Violet, lakini wewe unaniingilia, unavuka mipaka aise, tusije tukafika kituoni mambo yakawa makubwa. Basi mwamba aliongea kwa kujiamini sana. Basi Violet alikuwa ana amani kabisa. Mshikaji anaendelea kuongea, oa bro, huyu dem nimetoka naye mbali sana na amekula vya kwangu vingi, lakini mbona unanifokea? Sasa ule mshikaji mwenye kapelo kabisa akamjibu akamwambia, aisee, wewe nimekwambia demu amekukataa, si amesema kwamba amekukataa na wewe umemsikia kwa sauti yake kabisa akitamka amekukataa aisee. Kwa hiyo wewe bora ungeachana naye, achana naye, dili na mambo yako aisee. Basi jamaa mwenye kapelo alikuwa anajiamini sana, ni mshikaji fulani hivi, handsome boy fulani hivi, si unajua watoto wa kitaa, watoto wa 2005 unaona. Basi mshikaji akazidi kumwambia aisee, bro, we mwenyewe mimi nakuona kabisa bado ni mchanga sana, bado ni mdogo we, bado mapenzi huyajui. Sasa kwa nini unakurupukia mapenzi? Basi jamaa sasa wakawa wanabishana pale, wanafokeana, wanapigana mipira. Violet anazidi kuangalia tu, hana cha kusema, anatamua nini, anataka aone nani mbabe ili aendelee kukamata kombe lake, unaona. Basi ngoja tuone mambo yalikuwaje. Basi jamaa akaendelea kuongea kwa uchungu sana, anasema udem kala vingi vya kwangu bro, yani kala vingi, nimemsaidia hela ya hospitali, mama yake alikuwa anaumwa, lakini leo anikumbuki, ananifukuza kama mbwa, haiwezekani bro, wewe niachie mimi nizungumze naye. Basi Violet akawa anamshangaa sana mshikaji, maneno mengine anaongea uongo kabisa. Jamaa naye anamchola jicho fulani kikatili sana. Sasa jamaa anazungumza anasema, aisee, haiwezekani, huyu mpenzi ni wa kwangu, nampenda sana Violet bro, yaani ungeelewa nilikotoka naye huyu, yaani usingeamua chochote. Mshikaji akasema unasemaje wewe? Nimekwambia demu amekukataa. Jamaa akavimba akakamatwa na mshikaji, akasema sasa leo nakufupishia maisha yako, leo kama ugali mchicha upati tena. Jamaa akamkamata shingoni, anamwambia bro, kuanzia sasa jichenge kabisa, nisije nikakupotezea uhai wako. Basi mshikaji baada ya kushikwa shingoni hakuamini kabisa, jamaa alikuwa na nguvu za ajabu sana, akamwambia aisee, wewe sikia bro, jichenge nakwambia, fanya maisha yako mzee. Violet amesema hakutaki, lakini bado unamforce, we nani? Sasa Violet akazungumza akasema, aisee, jichenge utakufa aisee. Sasa jamaa aliponyanyuka akamwambia bro, mimi nitakutafuta kwenye anga zangu bro, wewe umetisha, umeshinda kwa game hili, lakini bado game linaendelea bro, usifikiri umeshinda aisee, lakini mchezo bado unaendelea, nitakutafuta kwenye anga zangu. Basi jamaa aliongea kabisa kwa maneno fulani hivi ya uchungu kichizi yani. Alafu Violet anamchola mshikaji, anaona kabisa jamaa wamemalizana vibaya sana. Basi mshikaji ndo huyu hapa anajitengeneza tu shati kama kawaida, unaona. Basi namna gani vipi, Violet akashusha pumzi sana. Mshikaji akamfuata akamwambia Violet, usijali bana, ni mambo madogo madogo ya dunia, usiwaze wala nini. Basi jamaa akamtuliza kabisa mpenzi, si unajua tena kwenye kifua cha mshikaji, yani hana cha kusema.
Basi mambo yalikuwa mpela mpela, yani mshike mshike kama hivyo. Okay, sasa leo tunarudi kwenye familia moja hivi. Huyu dada alikuwa anaitwa Epi. Sasa leo ilikuwa majira ya usiku mpaka imefika saa 8, mdogo wake hajarudi kabisa. Kumbuka Epi alikuwa na date na mshikaji mmoja hivi alikuwa anaitwa Salum. Sasa leo alikuwa na mawazo sana, mpenzi wake apokei simu, mdogo wake kachelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo mambo yalikuwa kama hivyo. Sasa mara ghafla mdogo wake ndo huyu hapa sasa anaitwa Salome. Salome alikuja amelewa balaa, ni haelewi, mapenzi anamtesa mpaka ameamua amie kwenye pombe bwana, unaona. Basi dada yake akamuita akamwambia, aise Salome, vipi aise, mbona umekuja mida imeenda sana, saa 8, mtoto wa kike unatoka wapi mpaka saa 8 saa 9, mdogo wangu ulikuwa unafanyaje? Sasa Epi akawa anazungumza, anamwambia mbona sikuelewi aise, mbona umelegea sana, shida nini mdogo wangu? Umeanza kukeuka sasa, yani umeanza kukeuka sheria ya nyumba hii. Unajua mama na baba wametulea katika malezi bora zaidi, japo wenyewe wametangulia, wametuacha sisi tukiwa wadogo sana, lakini mimi nakufundisha kama dada yako, usiwe unakunywa pombe aise. Basi alikuwa elewi kabisa. Salome anajiangalia, anamwangalia dada yake, anampandisha na kumshusha, anaona kama wanawezana fulani hivi. Akamwambia dada, nisamee aise, mimi nimekunywa pombe kwa mapenzi yangu, si unajua mpenzi wangu ananisumbua sana, na mimi sielewi kabisa kwa nini sijui amefanya hivyo. Nampa anachokitaka, nimempa mwili wangu, nimempa kila kitu, lakini bado ananichiti. Nimeamua nihamie kwenye pombe aise. Basi Epi akaanza kumshangaa mdogo wake, anasema aise, pombe zitakuumiza mdogo wangu, achana na pombe, achana na pombe. Pombe za nini? Kama ni mapenzi mwenyewe yapo tu, mbona unayakurupukia? Alafu isitoshe wewe ni mwanafunzi wa chuo, kwa nini unakunywa pombe? Akasema dada, haijalishi mimi ni mwanafunzi wa chuo, mwanafunzi wa wapi, lakini pombe nitaendelea kunywa. Kwa sasa pombe ndo starehe yangu aise, niache ninywe pombe kwa sababu nimeamua kutengwa, nimeamua kutelekezwa na mpenzi wangu. Mimi sasa hivi mpenzi wangu ni pombe aise. Basi Salome alikuwa anaongea maneno fulani hivi, si unajua ukiwa umerewa hivi, maneno fulani ya taratibu, yani kama unamkashifu mtu, kama unamchukulia namna gani vipi, yani pombe na bangi hazitofautiani kabisa. Basi alikuwa anampandisha na kumshusha dada yake, anamwambia dada, wewe una enjoy na mapenzi, una enjoy mapenzi na Salumu, mimi niache ni enjoy na pombe aise. Basi maneno yalikuwa kama vile dada yake anamwangalia, anamwambia mdogo wangu aise, maisha kama hayo utoboi kabisa, utoboi miaka hata 30 utoboi. Akasema dada, licha ya miaka 30 mimi nikiishia hata 27 inatosha nikate moto, kwa sababu mapenzi, naona mapenzi kama yananiunguza kwa sasa, yani mpaka nahamia kwenye pombe sielewi kabisa. Basi maneno yalikuwa kama yale pale. Sasa yeye pia akawa anamwangalia sana mdogo wake, haelewi amweke kwenye fungu gani au amsaidie vipi. Anaendelea kujinadi Salome, anasema aisee, mimi sielewi dada, kwani umepika chakula gani ndani? Mimi nina njaa sana mdogo wako, licha hii saa 9 sielewi, yani sielewi. Anamwangalia jicho fulani la nyanya hivi, anamsogelea, anamwambia dada yangu nisamee bwana, kisha akalala kwenye sofa. Dada mtu alikuwa elewi baada ya kumuona mdogo wake yuko tila lila elewi, kapiga pombe fulani, pombe ya nazi, pombe ya mtama akachanganya, kwa hiyo harufu ndani chaka chaka, elewi kabisa. Basi Epi ni fulu kumwangalia mdogo wake, ni fulu kumkadilia, nimweke kwenye fungu gani? Eiza baba angekuwa hai, angekuwa duniani, asingependa ujinga unaofanya. Basi Salome ni mwendo wa kumfyonza dada yake na kumwambia dada, we dada, mimi nakuchukulia kama ni mtu fulani hivi mdogo wangu tu, yani unani, yani namna gani vipi? Basi Epi alimwangalia sana mdogo wake kumuona amechange hata kimaneno, jinsi ya kuongea. Basi baada ya hapo alipitiwa na usingizi ghafla, kwa sababu pombe aliyokunywa ni pombe kali sana, unaona. Basi ilikuwa hivyo. Siku iliyofuata mambo yalikuwa tila lila, jamaa alikuwa bado yuko sebleni kabisa na mamkali haelewi. Mamkali amemnyima unyumba, anamwambia huwezi chochote wewe, yani huwezi kunifanya chochote. Jamaa anasema nisaidie basi kidogo. Basi kila siku kwenye familia kama hii hapa, ugomvi kila siku ulikuwa hauishi. Basi Frenki kila kukicha alikuwa analalamika kuhusu mpenzi wake, yani haelewi tatizo la nguvu za kiume limekuwa changamoto kabisa katika maisha yake. Anamwambia mpenzi wangu aisee, njoo basi kidogo. Kumbe bibie sasa palipokucha mpaka asubuhi alikuwa bado yuko pale pale kabisa, anaendelea kutazama tu nje, haelewi. Anamuuliza mpenzi, unatazama nini? Yeye anatikisa kichwa tu, anamwambia mpenzi, yani umeshindwa kabisa kunilizisha Frenki. Kiukweli mimi sielewi, yani sielewi kabisa, yani mimi nahitaji mtoto aise, alafu unaniletea drama zako za kijinga, mimi sijapenda. Kumbuka ni mtoto wa kika, na mlaumu Mwamba. Mwamba haelewi hapa, amepoa, yani anasema maskini ya Mungu, sijui nitafanyaje yani ili nimlizishe. Mara ghafla akageuka akamwambia, we huwezi kunilizisha, huwezi kunilizisha, una tatizo kubwa sana. Yani katafute mganga hata wa kienyeji aje akutibu wewe, yani una tatizo kubwa sana. Basi huyu mrembo alizidi kumlalamikia mchizi, mchizi haelewi, anamwangalia tu bibia, anasema maskini ya Mungu, bibia atanielewa kweli leo? Kila akipewa mzigo afanyi chochote kabisa, kila akipewa afanyi chochote. Bibia analalamika, nikupe mara ngapi aisee? Muda wote unaniambia kajiandae, nimejiandaa vya kutosha, bado unilizishi eh? We mwanaume nikuweke kwenye fungu gani?
Licha ya pesa, una mipesa kibao, mimi nahitaji mapenzi ya dhati, nahitaji mapenzi ya dhati, usinichanganye akili aisee, yaani usinichanganye akili kabisa, niache. Sasa bibie, ilikuwa ni majira asubuhi, kumbuka wamelala pale pale sebleni, anamwangalia mshikaji kule nje, anamwagilia maua. Basi mshikaji fulu kumwangalia bibie, kumbe kulikuwa kuna mahusiano fulani mbele ya mshikaji anayemwagia maua na bibie hapa. Sasa mshikaji anamwangalia anasema I love you so much, anamkiss kishikaji tu, unaona, huku anaibia ibia. Basi mpenzi mrembo mwendo wa kufurahi, jamaa anacheza cheza, anamwambia nini, nikikukamata raundi hii nitakuchezesha kama game la Pele yani. Basi mrembo fulu kucheka kinoma yani. Basi jamaa alikuwa elewi, ametulia tu pale chini, anasema mpenzi, mbona kama anafurahi hivi? Unaona, anamshtua bibi, alikuwa bize kabisa na mshikaji kule nje. Basi ngoja tuangalie kipondo kingine, tuangalie episode inayofuata mambo atakuwaje. Mshikaji ndio hivyo, tatizo la nguvu za kiume, alafu jamaa mwagilia maua tena, ana mahusiano tena na mke wa bosi.